Yeah. No. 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 No.
Alozaliwa yeye 1854, na huyo ndugu yake alikuwa akiitwa Ali. Baba yake akambadilisha jina kutoka Manin akamwita Ali. Ndio maana nikawa nini. Kwa hivyo alikuwa hata akiitwa yeye akiitwa Ali mdogo vile vile nyumbani vile.
Naam.
Naam. Kwa hivyo huu utawala wa Said Ali vile vile kama ndivyo tunavyozungumza habari ya nini ya Said Khalifa, tutazungumza kwa vipoti kwa sababu mambo mengi yametokea katika huu mwaka 1890.
Kidogo kabla pengine ndani ya utawala nilikuwa nataka kujua kidogo mengine kuhusu yeye.
Naam. Naam.
Yeye alizaliwa Unguja, alizaliwa Oman.
Yeye kazaliwa Oman.
Alizaliwa Oman, naam.
Kazaliwa Oman. Lakini akaletwa Unguja mdogo na babake, walikuja pamoja na babake na nini, akawa anaishi ndo akahamia tena Unguja baadaye.
Na mpaka sasa tumezungumza ndugu wa nne hawa Majid, Barghash, Khalifa, leo tunazungumzia Ali na katika, na wote hawa ni mmoja tu ndiye ambaye baba yake si Mhabash, ni Majid peke yake.
Ali bin Said. Mmoja yeye. Wote wa mama zao ni Wahabashi isipokuwa Majid.
Naam, naam, tuende mbele.
Na naam, kuna swala jingine.
Hapana, tuende mbele, tuende mbele, tuende mbele, tuende mbele.
Okay. So kama nilivyosema, tutauzungumza huu ufalme wake vile vile kwa vipoti, kwa sababu kama nilivyosema mambo mengi yametokea katika huu mwaka wa 1890. Maanake yeye alitawala wakati ambao dola ya Zanzibar ishadhoofika, hapana shaka, na madola mawili ya Ulaya, Mwingereza na Mjerumani, ambao walikuwa weshavutia weshatoa visu hasa kuikatakata hii dola. Kumbuka kwa hakika siasa ya kuivamia dola hii ilianza tokea zama za Said Barghash katika mwaka 1885 Wajerumani waliposhakamata zile eneo liko kule bara, Alafu wakamwambia, wakamtaka lazima Said Barghash asign mkataba kuwatambua wao ni
Wamiliki.
wamiliki wa eneo lile. Wakaleta manuari wakamshtua na nini, ikawa ikafanyika mambo hayo. Akabidi asign. Uingereza akamwambia bora usign au hawatakupiga kweli, basi akasign. Kwa hivyo mambo haya yalianza tokea wakati ule, ndio yakaendelea na nani hii mgawanyiko huo wa hii. Mara hii baada ya kutawala tu huyu Sayyid Ali bin Said, serikali ya Kiingereza ikamwambia balozi wao wa Zanzibar amnasih Said Ali kuwa ufalme wake utaendelea vizuri ikiwa atatumia siasa nzuri ya kusikilizana na Wajerumani. Zama maana nimeileta ile Said Barghash makusudi kwa sababu hapa ndio ina ile muungano katika hii, maana sasa hivi wao Waingereza wameshamwambia balozi wao mwambie akubali aendelee na maslaha mazuri na pamoja na Jerumani ili italini. Maneno haya kwa hakika yamo katika barua ya huyu balozi wao Ian Smith ya tarehe 20 mwezi wa pili Februari 1890, katika barua zao waliokuwa wakipelekea wenyewe kwa wenyewe. Kwa hakika Said Ali alikuwa hana hila, maanake kama tulivyozungumza katika halka iliyopita, hata yeye mwenyewe alianza kuzungumza na Mngereza kumwambia bwana, muondoeni ndugu yangu niwekeni mimi. Kwa hivyo ilikuwa keshafanya kama wenyewe wazungu wanasema fait accompli.
Maanake upande mmoja tunaweza kusema Sheikh Riadhi huyu hakuhitaji hata kuengwa, alishajipeleka mwenyewe tayari. Huyu habebi sifa kwamba alikuwa na ushujaa kwa Katoliki, kwa sababu alipeleka mwenyewe.
Kabisa kabisa, lakini na kweli, lakini wakati huo huo kulikuwa na upinzani ushaanza mkubwa. Sasa ingawa Waingereza wameshaona kuwa akakubali na kila kitu, lakini mambo yaliokuwa yametokea au yanatokea ikawashtua wote wawili, yeye na Mjerumani. Kwa hakika ndo maana nikasema tutazungumza kwa vipoti, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yametokea na wakati mwaka mmoja, lakini wakati mbalimbali kidogo, miezi mbalimbali, lakini tutapozungumza tutaona ile mambo yenyewe yaliyotokea. Kwa mfano yale mashirika mawili ya Kiingereza, ile the Imperial British East Africa Company na ya Kijerumani German East Africa Company, wao walikuwa kidogo wana hawasikilizani, kila mmoja anamtuhumu mwenzake kuwa huyu si mkweli, huyu anataka kufanya hivi na hivi. Kwa sababu unajua wakati katika mwaka 1889 yule Carl Peters aliokwenda bara akaingia machifu wote, akachukua zile, akafanya mikataba ile, alafu akaipeleka Jerumani, ndo akaichukua ile eneo lote lile. Alifanya safari akaenda zake mpaka Uganda, akaenda Uganda akapata mkataba pamoja na nani Kabaka wa Uganda kusema Uganda imo katika himaya ya Mjerumani. Sasa ile wakati ule alipofanya hayo, Waingereza na Jerumani wote walikuwa wenyewe kwa wenyewe maanake washa kama kubaliana, lakini sio kwa maandishi, lakini wamekubaliana kuwa sisi huku tutachukua sisi, lakini hii ya juu itakuwa ya Waingereza. Lakini huyu Carl Peters akatoka akenda zake Uganda, akafanya aliyoyafanya hayo, akaleta nini hii mkataba kuonyesha kuwa nini Uganda sasa hivi imo katika, wamekubali wawe katika himaya ya Mjerumani. Kwa hivyo hii ile kuwa kila mmoja anamtizama mwenzake kwa hadhari, ilikuwa kwa hakika ni jambo walikuwa wanalo, manake justified. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja vile vile, kwa sababu nimelisema hilo kwa sababu Tazama, haya ni makampuni, lakini sasa tuje katika mambo ya serikali hizi mbili. Maana wakati huo huo Waingereza na Wajerumani wakakubaliana kwa bora hivi sasa wafanye haraka kuamua zile sehemu walizozinyang'anya dola ya Zanzibar, ili yasije yakatokea mengine yakaharibu mipango yao. Maanake ushaona wao kuwa kuna mambo yametokea na yanaanza kuingilia, na ndio kama vile nini habari ya vita vilivyotokea au dhidi ya Wajerumani huku bara, ishaanza kuwahofisha manake. Kwa hivyo kwa ufupi, hapa nitasema kwa sababu ya hayo mapigano au sio naita nini uasi, manake revolt kwa kizungu ni uasi dhidi ya Wajerumani.
Ni uasi. Ingawa wakati mwingine mimi huwa nasema kwamba tutafsiri kwamba ni uasi, maanake unaasi mamlaka ambayo ni halali ndio unaitwa muasi. Muasi anaasi kitu ambacho ni halali, lakini mamlaka ya hawa ya Wajerumani na Waingereza hayakuwa halali, angalau hata kwa hizo sheria za wakati huo, mpaka wakati huo haijakuwa halali bado.
Kabisa
Kwa hivyo
ndio hivyo, ndio maana nikasema, ndio maana nikataka kuhakikisha lile neno nilotumia ni uasi, kwa sababu ni kweli wamefanya, manake wanawapiga vita Wajerumani washaanza, ambayo tutazungumza inshallah baadaye sisi katika nini.
ndio. Naam.
Lakini Bismarck ambaye yeye ndio alikuwa akiendesha wakati ule, ingawa Germany ndio alikuwa na emperor wao, lakini Bismarck ndio alikuwa mkubwa wa nini hii, na huku Uingereza alikuwa Lord Salisbury, yeye ndo walikuwa ndo wakubwa wakiendesha zile serikali zenyewe, na wakakubaliana kwa Uingereza na Mjerumani, rather Mngereza atampa Mjerumani kisiwa cha Helgoland. Haya mazungumzo baina yao kwanza, ndani huyu Bismarck na Lord Salisbury kwa katika mazungumzo tukaambia sisi tayari tutakupeni kile kisiwa cha nini, lakini nyinyi na mtukubali kwa sisi Zanzibar itakuwa katika mahmia ya Mwingereza. Kama nilivyosema, mazungumzo yalikuwa baina yao watu wawili tu, lakini mfalme wa Zanzibar alikuwa hakutiwa katika mazungumzo hayo kabisa baadaye, abadan. Maana Mwingereza akamwambia balozi wake aliokuwa Unguja, ambaye ni Ian Smith, ajaribu afanye kila njia ahakikishe kwamba Said Ali atakubali kwa chini ya mahmia ya Kiingereza. Na hapo kama ulivyosema, ingawa yeye mwenyewe kishajitia tokea mwanzo, lakini sasa hivi wao walikuwa hawana hakika kwa mambo yaliyokuwa yanatokea. Kwa hivyo wakamwambia balozi wao ende akaonane na Said Ali, azungumze naye kwa njia yoyote ataweza yeye, ile akubali kuwa Zanzibar iwemo katika mahmia ya Kiingereza. Katika mwezi wa sita, yani June, huyu balozi akaenda kuonana na Said Ali bin Said na akamwambia kuwa nguvu za Wajerumani zinazidi kwa zaidi pale Unguja, manake wanataka kuichukua Unguja iwe mamlaka yao. Na akamwambia kuwa Wajerumani walikuwa Unguja ni wengi kuliko wazungu wote waliobakia. Manake Wajerumani alikuwa na watu pale Wajerumani 150. Manake wakati ule 150 ilikuwa nyingi sana kwa waliokuwa wazungu. Waingereza walikuwa wachache tu na wengineo vile vile wachache. Wao walikuwa 150 kwa sababu tusisahau walipokuja kuifanya ile kampuni ya Kijerumani makao yao yalikuwa Unguja, na alikuja yule mkubwa nani wao mkubwa hiyo kampuni pamoja na Majerumani 60 mbali waliokuwepo kabla ya hapo, na halafu waliokuja wengine Watu wa biashara, kwa sababu sasa hivi washaona kwamba biashara ndio ishaikuwa mikononi mwao. Kwa hivyo
Labda moja hapa Sheikh Riadh la kulizingatia ambalo ulilitaja wiki iliyopita na mtazamaji alizingatie pia kwamba ulisema kwamba hata kama kule nyuma walishachukua sehemu za upande wa Tanganyika, lakini kwa sababu ya protokoli au itifaki yao walitaka waende wakaanzishe makao makuu yao mwanzo wa mwaka wa kifedha.
Naam,
Ndio sababu wakabakia Unguja muda wote huu.
ndio.
Asante.
Ndio, manake ndo hayo ndo katika moja katika hiyo. Sasa hivi wao bado wako Unguja huku, na ndo yeye yule Ian Smith akaenda kumwambia mfalme kuwa hawa Majerumani sasa hivi wanataka kuiteka Unguja, maanake kamletea mavitisho chungu nzima, akamwambia tizama, sio kwa mbali wao wako hapa Unguja wengi kuliko sote, lakini wanafanya wanavyotaka. Na haya yameandikwa wao wenyewe katika mabuku yao Uingereza, wamesema kuwa Majerumani walikuwa wakifanya fadha wanavyotaka, wamejifanya wao wafalme kuliko huyo mfalme katika mambo yao walikuwa wakiyafanya. Halafu vile vile akamwambia, tizama, manuari zao zinakuja zikitoka zikiingia Unguja bila ruhusa, bila chochote, wanafanya wanavyotaka. Kwa hivyo akamletea mengi kumtisha, manake kumwambia kutazama haya, ikiwa nini hii watakuja kuichukua Unguja. Ni jambo moja dhidi ya hii isitokee ni kujitia wewe kukubali uwemo katika himaya ya Mngereza. Kwa hivyo vitisho vyote hivyo akakubali, akasema basi uzuri, mimi nitakubali niwemo katika himaya ya Mngereza. Lakini Ian Smith pale pale akamwambia lakini himaya haitokuja hivi hivi, ita shuruti zake. Sasa hizo shuruti taban hakumwambia pale pale, zilikuja baada ya wao Mjerumani na Mngereza kukubaliana wao wenyewe na mkataba wao waliofanyia na wenyewe. Lakini mimi nitazidhukuru kwa sababu sije kasahau baadaye kuzisema hizo shuruti. Maana nitazisema mbili ambazo ndo zilokuwa ni muhimu sana zikuonyesha yaliyotokea. Shuruti ya kwanza ilikuwa mfalme wa Zanzibar hatokuwa na alaka au mahusiano yoyote na dola za nje bila ya kupitia kwa Mngereza au bila kukubaliwa na Mngereza. Yani mambo ya kharijia yote hana tena ruhusa ya kwenda kuzungumza na Faransa na mwingineo na yoyote mwingine bila ya muwafaka wa Mngereza. Hilo la kwanza. Shuruti ya pili akamwambia kuwa ingawa we mfalme utaweza kuchagua nani atawale baada yako wewe, lakini huyo utakayemchagua lazima akubaliwe na Mwingereza. Yani sisi tumkubali, sio wewe utasema fulani nitaka mwanangu atawale, lakini mpaka Mwingereza akubali ndio atatawala. Na haya tutakuja kuyaona baadaye katika wafalme wengine yalipotokea. Kwa hivyo haya ni nini mashuruti mawili
Mawili
ambayo nimeyadhukuru sasa hivi. Na katika mwezi wa 11, yani Novemba, Sayyid Ali akatia saini katika kuiweka dola ya Zanzibar chini ya himaya ya Mngereza, yani ikawa ndio British Protectorate. Hapa tutaona kwa sasa na 90 Novemba, mwezi wa 11,
Novemba 1890. Naam. Naam.
hapa ndo ikawa ndo Zanzibar ishatiwa katika British Protectorate.
Na wakati huo kidogo tu ili kumkumbusha mtazamaji wetu, tunapoizungumzia hiyo Zanzibar wakati huo ambayo inaingia katika himaya ya Mwingereza, ilimaanisha visiwa viwili vya Unguja na Pemba na visiwa vimezunguka baina yake, inakwenda zake mpaka Lamu, kwa sababu Benadiri ushaipoteza tayari kwa Mtaliano, au sio?
Naam. Naam. Mpaka na ile meli 10 zile tutazitaja baada kidogo,
Naam, ndio. Sawa basi, sawa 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 sawa.
manake utakuwekwa mkataba sasa hivi baina ya Mngereza na Mjerumani vile vile.
Haya basi, twende.
Zama hii imetokea mwezi wa Novemba, mwezi wa 11.
Ndio.
Wao wamekutana kabla, lakini mimi nimealeta mwanzo kwa sababu sije nikasahau kuyataja yale masharti mawili, masharti mawili waliompa nini hii.
Sawa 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 sawa.
Na kwa hivyo hapa utaona nini ile kuwa nini Zanzibar ishatekwa, hakuna tena katika nini hii, ishatekwa katika ukoloni wa Mwingereza.
Naam, kabisa.
Balozi wa Kifaransa jina lake Otavi alisema kuwa inavyoonyesha Wazanzibari hawakuwa na hila yoyote isipokuwa kukubali jambo hilo, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuwapiga wazungu. Tazama anavyosema, hawakuwa na uwezo wa kuwapiga wazungu, sio Waingereza au nini. Maanake keshaona yale mambo yalivyokuwa. Wazungu sasa hivi wote washajikusanya pamoja, Mjerumani, Mngereza, Mfaransa, wote ndio wazungu wenyewe. Kwa hivyo walihisi, yani yeye maneno yake huyu Mfaransa anasema Wazanzibari wamehisi bora waweko chini ya utawala wa Mngereza kuliko utawala wa Mjerumani. Haya maneno yake ni hii. Sasa turudi nyuma kidogo, tutizame yaliyotokea kabla ya hiyo dola ya Zanzibar kutiwa katika chini ya himaya ya Uingereza. Maanake hapa ndo ile katika mwezi mosi, tarehe mosi ya mwezi wa saba, yani Julai 1890. Kama sasa hivi nilivyosema, hii imetokea kabla ya mfalme kusaini ile himaya
Himaya kusainiwa Novemba 5. Novemba 10. Pole sana.
Samahani. Wakakutana Mjerumani na Mngereza, walikutana Berlin na wakatia saini mkataba baina yao. Kwa ufupi, makubaliano hayo waliokubaliana yanasema hivi: Mngereza anayo haki kuitia dola ya Zanzibar chini ya himaya yake. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Mjerumani ataitoa Witu. Nakumbuka Witu waliitia katika ile sehemu waliochukua Mjerumani, pamoja na visiwa vya Pate na Manda. Kwa hivyo ataitoa Witu katika mahmia yake na sehemu ya pwani mpaka Kismayu na sehemu zake za kaskazini ya mto wa Tana pamoja na visiwa vya Pate na Manda, wataitoa katika mahmia yao. Sasa hivi washamsafishia barabara Mngereza. La tatu, mipaka ya maeneo ya bara ambayo yalikuwa chini ya usimamizi, yani sphere of influence ya Waingereza na Wajerumani itaendelea upande wa magharibi. Sasa hivi hapa wanazungumza wao ile sphere of influence, Mngereza na Mjerumani. Mjerumani yeye kwa hakika alikuwa kesha kamata yale maeneo, sio kwa ni sphere of influence, lakini Mngereza ndio alikuwa akiitaka hiyo sphere of influence kwa sababu alikuwa bado hana maeneo yote ya kuyachukua kwa nini. Kwa hivyo mipaka ya maeneo ya bara ambayo yatakuwa chini ya usimamizi wa Waingereza na Wajerumani itaendelea upande wa magharibi kupitia ziwa la Victoria mpaka mipaka ya Congo Free State. Na sasa hili kubaliano hili linafahamika kwa sasa Uganda, ambayo nilisema pale mwanzo kuwa ile Carl Peters alikwenda kule Uganda akaipata nini hii. Uganda haitokuwa tena chini ya himaya ya Mjerumani. Yale ule mipaka yenyewe walikuanza kukubaliana. Huu ni mkataba washakubaliana huko Berlin wenyewe. La nne, Mwingereza atakitoa kisiwa cha Helgoland atampa Mjerumani, ingawa ushazungumza Lord Salisbury na Bismarck, lakini sasa hivi ni official, manake rasmi, ushatiwa katika mkataba. Na Mngereza ya tano, Mngereza amekubali kutumia uwezo wake kumnasihi Sultan wa Zanzibar aiwachie shirika ya Kijerumani mamlaka zake kaskazini ya mto Umba mpaka mlima Kilimanjaro na mashariki ya ziwa Nyanza mpaka kufikia Congo Free State. Sasa hili jambo hili kwa kuisikiliza ile historia yenyewe ilivyotokea mwanzo ilivyotokea, hapa utafahamu kuwa tizama, ufalme wa dola ya Zanzibar ulienea kote huko mpaka Congo Free State. Sio ufalme wa kikoloni, lakini wa masikilizano na pamoja na wafalme na machifu wa maeneo yote haya. Ingekuwa si hivyo, basi pasingekuwa na haja ya hizo dola mbili za Ulaya kutaka mwafaka wa mfalme. Sasa wao katika mkataba wameandika kuwa Mngereza amekubali kutumia uwezo wake kumnasih mfalme kuachilia Wajerumani wapate maeneo hayo vile vile wapate nini hii sphere of influence. Nini ya sita, masikilizano namba 6. Mjerumani amekubali kwa mamlaka ya Sultani wa Zanzibar pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na sehemu ya meli 10 ya mwambao kama ilivyoandikwa katika ule mkataba Delimitation Treaty of November 1886, 1886 ni mahamia ya Mwingereza. Hii la sita maanake kuonyesha ile uliouza pale mwanzo, nikakwambia yeye inakuja hiyo. Sasa hivi washakubali kwa ile dola ya Zanzibar kama walivyoigawa wao yote ile katika nini hii ikatiwa katika ile delimitation treaty toka wakati wa Said Barghash. Sasa hivi yote wao wameshakubali kwa itakuwa mahamia ya Mngereza. Sasa hapa kuna kitu kimetokea, ingawa wao watu wawili hawa dola mbili hizi washakubaliana na washa sign mkataba baina yao. Akazuka Mfaransa sasa, alipokuja kujua kuwa Mngereza na Mjerumani wamefanya mkataba huo, alikasirika na akamwarifu Mngereza kuwa hakuwa na haki ya kufanya hivyo kwa sababu wameukhalifu ule mkataba wao wa 1862. Tuliuzungumza sisi ule mkataba ambao Mngereza na Mjerumani na Mngereza na Mfaransa walisema sisi tutaiheshimu huria ya dola ya Zanzibar, kwa tunakumbuka. Kwa hivyo sasa wamezundukana wakasema hamna haki ya nyie wawili kuingia katika mkataba huo kwa sababu mmeukhalifu ule mkataba wetu tuliokuwa sisi mimi na nyinyi kuwa tutaiheshimu uhuru wa dola ya Zanzibar. Kwa hivyo yani sisi Mfaransa sasa nasema kwa hivyo sisi tunadai mtupe fidia. Fidia gani?
Fidia ya kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba.
Mkataba wa kuheshimu mamlaka ya Zanzibar.
Sasa Mfaransa akamwambia Mngereza, kwa hivyo tunataka ukitoe kisiwa cha Jersey ambacho hichi kisiwa kiko karibu na bara ya Faransa kwa meli 14, lakini kinamilikiwa na Mngereza na kiko kiasi ya meli 85 kutoka bara ya Uingereza. Sasa kiko zaidi karibu na Mfaransa. Mfaransa akasema kwa hivyo fidia tunataka mtupe hichi kisiwa cha Jersey, mtupe sisi kama nyie mlivyompa Mjerumani Heligoland.
Heligoland.
Mngereza akakataa. Wakazozana kidogo, alafu wakaingilia katika mazungumzo, wakakubaliana kitu kingine, wakakubaliana baada ya mazungumzo kuwa Mfaransa atakubali kuitambua Zanzibar imo katika himaya ya Mwingereza ikiwa Mwingereza atakubali kuitambua Madagascar imo katika himaya ya Mfaransa. Hapa tushaona kutoka huku Kilwa mpaka Kismayu yote sasa hivi itakuwa katika sphere ya of influence ya Mngereza, na Madagascar na chini kote sphere of influence ya Mfaransa. Yani watafanya wanavyotaka, ndio wataitawala whatever, lakini naita mimi sphere of influence kwa sababu ndio walipokubaliana kwanza, itakuwa ndio sphere of influence. Hapa tunaona vipi wezi watatu walipojipa mamlaka, utafikiri hizo nchi zote ni zao za kupeana. Mmoja katika malodi wa Kiingereza, amemsahau jina lake kwa hakika, alisema kwa kuwa ni kama wezi walioingia katika nyumba yako wakakuibia kila kitu, alafu wakasema sasa hivi sisi tutakuhami wewe, mnamhami kale, nyie ndio wezi mliokuja kuniibia, alafu sasa hivi mnanihami. Maneno yake akasema Mngereza.
Gidiana ni mwingine. Gidiana ni mwingine. Walikuwa ni yenyewe.
Maanake tazama walipokuwa nini hii, alafu ala kuli hal ndo haya ya nini hii. Na sasa vile vile katika mtakumbuka katika kwa Mjerumani alijaribu kulazimisha biashara ipite katika bandari ambazo zimo katika yale maeneo walikuwa wamechukua wao. Kwa mtakumbuka alikuwa walitaka sana wa biashara ipite kule kwa sababu washazikamata zile yale maeneo, na lakini kwanza dola mfalme wa Zanzibar alikataa tokea zama za Said Khalifa, alikataa, na sasa hivi Ali bin Said vile vile alikataa kusema kuwa manake hatutakubali kwa sababu pato la Zanzibar limo katika ushuru tunaotoza, na vile vile wafanyabiashara wengi walikuwa wamekataa, hawataki kwenda kule, wanataka kuja Zanzibar kuteremsha bidhaa zao pale na kuchukua bidhaa zao kutoka Zanzibar, sio kule. Sasa hapa katika ile mkataba tuliozungumza sasa hivi baina ya Mjerumani na Mngereza, katika moja katika zile nukta zao walizosema, wakasema kuwa Mngereza atajaribu kuzungumza na mfalme wa Zanzibar waruhusu zile bandari ziwemo katika mikono ya Mjerumani. Sasa ule mkataba kama nilivyosema, Mjerumani haraka akaanza kufanya
Lakini bandari zipi hizo Alhabibi? Bandari za zile za Bagamoyo, Pangani, Dar es Salaam na Pangani.
Bagamoyo, Dar es Salaam, Pangani, ambazo zile bado maana sasa hivi ukikumbuka tumesema katika tokea wakati wa Khalifa bin Said kaanza kutokea mapigano kule, watu wa kule walikuwa washaanza kukataa, washaanza kuwapiga vita, na haya tutazungumza inshallah halka inayokuja, maasi yaliyotokea au vita vilivyotokea. Kwa hivyo ingawa ilikuwa hapa kuna mvutano baina ya na nini hii watu nini hii habari ya biashara, wale wafanya biashara waende kule wasiende kule. Mjerumani pale pale haraka akaanza kufanya mipango ya kuhakikisha biashara ipite kule, kwa sababu ya ile ule mkataba aliosaini yeye na Mngereza. Kwa sababu mwanzo ilikuwa hakuna mkataba. Sasa hivi Mngereza kishakubali au Mjerumani kishajua kama sasa hivi dola ya Zanzibar imo katika himaya ya Mngereza. Kwa hivyo Mngereza atafanya anavyotaka yeye na atakubali kuhakikisha kwa biashara itapita pande zile. Sasa tokea zama za Said Khalifa bin Said aliwaambia Majerumani hatukubali kwa sababu tutapata hasara, biashara yetu imo katika hii biashara ya nini bidhaa. Lakini ilipokuja wakati wa Said Ali akaambia kuwa maanake, na taban Mngereza ndo alomshajaisha, akamwambia sisi tutakubali, lakini lazima mtulipe.
Mtulipe kiwango ambacho sisi tutakuwa ndio tutahasirika katika ile biashara yetu.
Manake samahani Bwana Riadhi hapa kwamba Zanzibar itakubali ama kwa maana hii kwamba utawala wa Sayyid Ali bin Said utakubali kuwapa ruhusa majahazi yakashushe bidhaa zao katika bandari hizo tatu ambazo umezitaja, Dar es Salaam, Pangani na Bagamoyo, isipokuwa Ujerumani sasa ilipe kwa serikali ya Zanzibar,
Mjerumani na Zanzibar, aiyo.
ilipe kiasi fulani cha fedha au gharama zile zile ambazo zilikuwa zishushiwe Zanzibar.
Nitakuja sasa hivi nitakwambia imetokea nini hapo.
Ndio yenyewe. Naam.
Mngereza kwa hakika alimnasi akamwambia, sikiliza, ikiwa hukufanya hivyo yatatokea mengine. Mjerumani anaweza kuja akafanya kizuizi, majahazi yote yanayokuja kwa biashara na nini akazuia kwa manuari zao au azipige. Kwa hivyo bora ukubali kupatana kiasi gani wakulipe kwa hizo nini, kwa hasara utaipata manake. Nani pale pale nani huyu Lord Salisbury akamwamrisha balozi wake afanye utafutishi kutizama kiasi gani za dola ya Zanzibar ilikuwa ikiingiza wakati wa amani, sio wakati wa sasa, wakati wa amani. Na hii ni muhimu sana kujua, kwa sababu kulisema jambo hili, kwa sababu Mngereza sasa hivi katumia wakati wa amani. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kuna mashakili ya mapigano, na hata ingekuwa Wajerumani wanataka ziende bidhaa zipite kule na nini, ni taabu, kwa sababu sasa hivi kuna vita kule. Kwa hivyo akamwambia balozi wake ende afanye ufatishi kutizama kiasi gani dola ya Zanzibar ilikuwa inapata wakati wa amani. Kwa hivyo akatokea Mjerumani akakubali kuilipa serikali ya Zanzibar kiwango fulani, lakini ilikuwa ni kama wenyewe Waingereza wanasema peanuts. Ilikuwa kwa hakika zama hizo ilikuwa ni milioni 2 Deutsche Marks, lakini milioni 2 za Deutsche Marks zama hizo zilikuwa hazifiki chochote nafikiri. Nimejaribu kutizama mi wakati ule Deutsche Mark na pauni ya Kiingereza ilikuwa kiasi gani, sikuweza kujua, lakini Mngereza akamwambia la, yeye Sayyid Ali bin Said akamwambia mimi sitokubali chini ya pauni za Kiingereza 200,000. Yani nitakubali 200,000 lakini sio chini ya hapo. Katika mazungumzo Mngereza, Mjerumani na yeye Said Ali, Mjerumani akakubali akisema mimi nitatoa 200,000 pound za Kiingereza kuilipa dola ya Zanzibar ili kuachilia hii biashara ipitie katika hizi bandari zetu. Mjerumani akazilipa zile 200,000 lakini akazipitisha katika benki ya Kiingereza. Taban kampa Mngereza 200,000 pound ili za serikali ya Zanzibar. Sasa hapa kuna tutizame vile vile mambo yaliyotokea, kwa sababu himaya ipo katika mikono ya Mngereza, pesa zimekwenda kwa Mngereza, ingawa wamekubaliana, pesa hazikufika bado Unguja na hata hazitofika mpaka mwaka 1895 alipotawala Hamid bin Thuwain, akawa anazidai na yeye ndio Mjerumani na Mngereza akakubali, akatambua, sio akakubali kuzilipa, la, alitambua kama kweli zimelipwa hizi pesa. Lakini hapo tutakuja kwenye kipindi cha yeye Hamid bin Thuwain yaliyotokea baada ya hapo, kwa sababu nini, hizo pesa hazikulipwa na tutakuja kuyaona baadaye, au ndokoe kidogo.
Dokoa kidogo bwana, dokoa kidogo.
Maanake kwa sababu zimechimbukia pesa, kwa sababu pesa zimechimbukia hapa, ni pesa ambazo zimechimbukia katika utawala wa Sayyid Ali bin Said. Hebu tuelezee zilikwenda kwaje pesa zenyewe?
Okay, sasa ilitokea kuwa ile sharika ya Kiingereza British East Africa Imperial East Africa Company ilifilisika, na wao waliokuwa, unakumbuka nilizungumza mie haya mambo ya kufanya sharika sio serikali, lakini ni watu waliokuwa
Watu binafsi, matajiri.
binafsi binafsi wao ndio walikuwa ndio walioifanya hiyo sharika, lakini pesa zote zikiingia ni zao, ikifilisika hata italipa serikali.
Ndio.
Sasa wao waliona tabu kwenda kuizungumza katika parliament ya Kiingereza kuwa tunaiomba serikali ya Kiingereza itulipe, ilikuwa 250,000 wailipe hiyo sharika ili ijikomboe katika madeni yao, na halafu yote yale ile sharika mamlaka zao zote na kila kitu chao kitakuwa kitamilikiwa na serikali ya Kiingereza.
Sawa sawa.
Hapo waliona tabu wao kwenda, wakafanya nini? Wakazichukua zile 200,000 za serikali ya Unguja, wakamwambia mfalme, sisi tunazikopa. Wakazichukua wao kujilipia madeni yao, lakini mpaka hii leo mimi na wewe tunazungumza sasa hivi hazikulipwa.
Kwa hivyo hazikulipwa 95 wala hazikulipwa mpaka hivi tunavyozungumza.
Hazikulipwa mpaka hii leo, zimefifisiwa kabisa. Na hii ndo jambo ambalo 200,000 za wakati huu
Paundi 200,000 za wakati huo, za wakati huo. Kwa tukizipiga hesabu tukizipiga hesabu paundi 200,000 za leo, manake tunazijumlisha pesa leo sio ngapi?
watu wajuaji wenye nini hii iktisadi wataweza kuzikalculate, kuzihesabu kusema hizo pesa hii leo thamani yake ni ngapi. Lakini 200,000, pauni 200,000 zama hizo si kidogo, hata kidogo. Kwa hivyo serikali ya Unguja haikulipwa wala wafalme hawakulipwa, na mpaka hii leo hazikulipwa.
Ndio maana unaposema mwenyewe kila siku kwamba political incorrectness unaposema mwenyewe kila siku, lakini juzi ndio kafa huyo malkia wa Uingereza, alafu takiwa sote dunia nzima tulie,
Kwa hivyo na
tulie kwa watu hao. Twende mbele bwana, twende mbele bwana wangu.
Kwa hivyo hapa ndio nimesema hiyo, na ndio kama nilosema ulikuja wakati wa Said Hamad bin Thuwaini alipotawala yeye, ndo akaanza kuileta tena ile swala, ndo Mngereza akasema akajitambulisha kwa kweli hatukulipa, lakini hizi pesa tumezitaka sisi tunazikopa na hivi na hivi. Kwa hivyo haya ndio maelezo yenyewe yaliyotokea mambo yako kule. Sasa jambo jingine, baada ya mwezi wa Novemba, yani mwezi 11 Novemba, mfalme akatoa tangazo rasmi kwa sasa biashara ya utumwa itafungwa katika mamlaka yake yote. Novemba, kwa nini nimesema mwezi wa Novemba 1890? Kwa sababu ndo mwezi waliosign kuwa dola ya Zanzibar sasa rasmi imo chini ya himaya ya Mwingereza. Kwa hivyo akatoa rasmi yeye kuwa nafunga kwa sababu hilo ni jambo ambalo walilishikilia wao sana Waingereza na wazungu wote kuwa utumwa utumwa. Basi akasema okay, nini yote tutayafunga, hakuna tena mambo ya masada ya nini ya nini ya biashara ya utumwa katika mamlaka yetu. Yakazuka mapya. Wazungu hawakufurahi hata kidogo kwa tangazo hili. Mjerumani akaleta malalamiko yake kuwa wao hawako tayari kufuata kanuni hiyo kwa sababu wanategemea watumwa kuwafanyia kazi. Zama kichekesho sasa.
Huyo mfalme tunaambiwa Zanzibar ndio walikuwa wakifanya utumwa, alipotoa amri kusema sasa hivi yote yatafungwa, hakuna katika mamlaka yangu yote tunafunga masoko ya utumwa. Mjerumani wa mwanzo aliopiga kelele akasema la, sisi hatukubaliani na tangazo hilo. Yeye mmoja. Nani Mfaransa vile vile akasema na yeye vile vile hawakubaliani na tangazo hilo. Na lile shirika la Kiingereza la Imperial British East African Company walimpelekea salamu Said Ali kuwa hawakubaliani na kanuni hiyo vile vile. Sasa tizama, Mingereza, Mfaransa, Mjerumani, dola tatu za Ulaya ambazo walioshika kuwa utumwa wa Arabu wanafanya utumwa wa Arabu. Ilipotokea tangazo hilo, wao watatu rasmi wakapeleka mashtaka yao kwa hawakubaliani na tangazo hilo. Hapo tutizame tu manake inaonyesha nini? Sasa hii ndio unafiki wenyewe uliokuwa ukitokea katika nini. Ndio kama kusema ndio unafiki wenyewe wa mambo yao. Katika mwezi wa 7 wa yani Julai, manake hii sasa hivi inakwenda kipoti kingine kwa sababu kuonyesha ile haya ndio yasema sasa hivi kuhusu tangazo la Said Ali kusema kwa nini yote yanafungwa, hakuna tena mambo ya utumwa, na waliokataa walio nini. Lakini katika mwezi wa Julai 1890 kulikuwa na mkutano Brussels kuzungumza namna ya kuondosha utumwa.
Julai 1890.
Aiwa.
Lakini huu mkataba, hii tangazo kalitoa yeye Novemba 1890.
Novemba, lakini ndio makusudi naeleza, siwezi kuleta kwa sababu habari hii ya mkutano uliofanywa Berlin haungeingia katika mazungumzo yetu. Nimeyaleta sasa hivi kwa sababu kuonyesha, nimesema ile alotangazo alolitoa na hayo waliokwenda kuyazungumza huko Berlin. Ngoja niyaseme hayo yaliyozungumzwa kwa Berlin, utapata kujua zaidi kwa nini hii.
Naam.
Huko sorry, not Berlin, Brussels.
Brussels.
Walikutana kuzungumza namna ya kuondosha utumwa. Tazama maneno, namna ya kuondosha utumwa. Lakini mkutano huo ulikuwa ukiitwa Convention Relative to the Slave Trade and Importation in Africa of Firearms, Ammunition and Spiritual Liquor. Yani nikitafsiri mie labda itakuwa ni mkataba kuhusu biashara ya utumwa na uagiziaji wa silaha na risasi na vinywaji vya ulevi. Sasa huo mkataba maarufu unajulikana kwa Conference Act of the Brussels Conference Act of 1890. Umaarufu wake, mtu yoyote ukienda ukigoogle the Brussels Conference Act of 1890 utauona na utasoma nini hasa ilikuwa ndani. Sasa katika baada ya dini hii, maanake hapa kusema ndo ati madhumuni ya mkutano huo ulikuwa kukubaliana namna ya kuondosha biashara ya utumwa. Nasema ati kwa sababu hiyo anwani la huo mkutano wenyewe haukukusudiwa hivyo. Na katika mmoja katika watu manake huyu bibi ni profesa, yeye profesa emeritus Profesa Suzanne Mears, yeye aliandika, sio wakati ule yeye, lakini yeye huyu profesa yuko katika chuo kikuu cha Ohio na kaandika sana kuhusu mambo ya slave trade na kila kitu. Aliandika hivi katika dini yake, kulisikiliza hilo, kulisoma huo mkataba, huo makubaliano yaliyotokea Brussels. Akasema kuwa hayo makubaliano ya huo mkutano hakuzungumzia njia ya kuzuia au namna ya kutumia mkazo, wala haujazungumza namna nyingine zozote za utumwa.
Kama kazi kwa mfano, manake kasema yeye katika sio kuwa manake kukazia nini kuzuia utumwa, hata vile masala mengine ya kuhusu utumwa kama vile forced labor au contract labor. Hizi forced labor manake kuwafanyisha watu kazi kuwalazimisha, na vile vile kuna contract labor ambayo Wajerumani wakatumia baadaye. Tutakuja kuzungumza habari ya vita vilivyotokea, tutajua habari ya hii contract labor ina maana gani vile vile, ambazo madola ya Ulaya walikuwa wanalilazimisha au wanawaangamiza Waafrika. Haya maneno kaandika huyu Profesa Suzanne kuwa hawa hiyo mkutano haukuzungumza habari ya kutilia mkazo habari ya biashara ya utumwa wala mengineo kama hiyo kuwalazimisha watu kufanya kazi kwa nini. Kwa hivyo akasema kwa manake manake akaendelea kusema kuwa hiyo biashara ya utumwa haikutiwa katika huu mkataba kabisa. Madola ya Ulaya kwa maslaha yao, kaandika yeye haya, kwa maslaha yao waliivumilia kwa miaka mingi, manake hiyo habari ya utumwa, hayo madola ya Ulaya waliendelea nayo kwa miaka mingi kwa maslaha yao wenyewe. Vile vile wakaendelea kufanya biashara hiyo ya kusafirisha watumwa mpaka siku za mwisho za ukoloni. Maneno haya akaandika Profesa Emeritus Suzanne Mears, na yeye ukisoma katika mabuku yake au maandishi yake mengi sana, yeye katakhasus katika mambo haya ya mambo ya utumwa. Kwa hivyo kasema hii walikuwa wanaendelea nayo mpaka siku za mwisho za ukoloni.
Maana yake tunazungumzia miaka 60 70, ndio maana yake kabisa.
zaidi Maana yake toke wapo wanapoanza kusema utumwa utumwa utoshe. Oman walikuwa Said bin Sultan already alikuwa kisha saini katika zama hizo, wao walikuwa wanaendelea. King Leopold kaja kufanya mambo yake miaka 50 baada ya Said Said kutia saini au kuondolewa utumwa. Mambo kama hayo manake, lakini hawayazungumzi kabisa wala hawayataji. Kwa hivyo hapa tunaona ule unafiki na uongo wao. Ilipokuwa sasa dola ya Zanzibar si huru tena, Mwingereza akaleta maofisa wa Kiingereza, akaanza kuleta maofisa wa Kiingereza kila aina, wakaanza kuingilia kutaka kufanya lazima biashara ifanywe vipi, nini ushuru utatolewa vipi, maanake mambo chungu zima wameleta. Sasa wamewaleta hawa sio kwa sababu ya nini, lakini serikali ya Zanzibar ndio inawalipa. Lakini ndio sasa hapa tunaona ule ukoloni ndio ushaanza, kwa sababu ukija ukitizama serikali za wakoloni zote zilikuwa wanawaleta maofisa wao wote wanaletwa pale kwa gharama kubwa, kupelekwa na kurejeshwa, watoto wao kusomeshwa Ulaya na kurejeshwa na kila kitu. Zote gharama zote hizo zinatoka katika mfuko wa dola waliozitawala. Na Zanzibar ndio ilikuwa ndio kama hivyo, ikawa wote wamekuja hapo wanaanza mazungumzo hayo na nini, namna kufanywa na kila kitu. Alikuja huyu balozi mmoja yeye baada ya yule Ian Smith, sorry, it's not Ian Smith, yeah, Ewan Smith, jina lake Gerald Portal, alikuwa jeuri vile vile sana na nini. Huyu akiendelea miaka miwili baada ya, unajua 1890 tushamaliza sasa hivi, kwa sababu waliotaka yote kuyapanga ushafanya katika 1890. Sasa hivi tunaingia katika 1891 na 92.
Alikuja huyu Gerald Portal, yeye alikuwa ndio balozi wa Kiingereza, na hawa mabalozi kwa hakika niseme kabisa kwa wote hawa wanatokea bara Hindi. Wao walikuwa ndio maofisa kule na washachukua zile akili za kule, wanavyotaka wanafanya wanavyotaka wao. Wamekuja huku wakaanza ujeuri wao vile vile. Ilifika hadi mpaka yeye na huyu Said Ali bin Said maanake ni karibu kutukanana hasa, mpaka hivyo ilifika. Huyu Portal akamwambia, sikiliza, mimi nitakuondoa wewe, nitamleta Abdulaziz badala yako.
Yule alikuwa Omani, mpigwa vibao,
Aiwa, kwa hakika Waingereza hawakumpeleka Oman, walimbakisha pale pale India, wakamstaafu pale. Kwa mujibu wa rekodi zao wanasema
wakamsomesha pale kweli.
wakambakisha pale pale India, starehe hapa hapa, tutakulipa wewe ukae hapa, usije ukatufanyia ghasia maskati, na sisi tunaitaka ile vile vile. Kwa hivyo waka nini, basi huyu Portal aka nini, lakini taban hayakufika popote kwa sababu yeye alikuwa ni balozi. Yalipofika Ulaya, nani Salisbury akaingilia na akaambia msikae mkasema maneno ya ovyo na hivi, manake maneno mengi yalitokea kwa hakika na mengi yamepita ambayo hatuwezi kuyasema yote kwa sababu mengi ni kama hatutufaidisha sasa hivi kwa katika maana ni mzozano uliokuwa umetokea.
Naam.
Maana ilifika hadi sasa hivi huyu Said Ali ilifika mpaka hapa, akaenda akazungumza na balozi wa Kifaransa akamwambia katika nini, akamwambia kama nimechoka. Je, unafikiri iko njia yoyote mia kujitoa katika himaya ya Uingereza? Octavia akamwambia balozi wa Kifaransa, akaambia bwana, wewe mwenyewe ndio uliotaka uwe katika uhamia vile, sasa hivi utajitoa. Akamwambia hivi kinagoba, wewe mwenyewe ndio uliotaka, sasa hivi vipi unataka kujitoa? Maana tizama ilipofika hadi mpaka imefika hadi hiyo kuwa kachokwa nao na tutakuja baadaye.
Na hiyo tunazungumzia miaka miwili tu baada ya tangu kuingia.
Aiwa, mwaka wa pili,
Mwaka wa pili ndio.
ndio huyu Porter ndio alipokuja akawa ni baadhi make unajua kuna ni haya masala ya kuwa Mngereza aliyofanya baadaye, kwa sababu sasa hivi keshaikamata dola ya Zanzibar, keshakubali kuwa ataifanya anavyotaka yeye, haina tena mfalme alikuwa hana tena nini hii, na ndio hiyo kulalamika kwake. Sila alisema mimi sasa hivi sina nguvu zozote za kufanya, manake kila kitu wamenitia kona, siwezi kufanya chochote, si mimi mfalme jina tu sasa hivi. Ndio Mfaransa akamwambia, umetaka mwenyewe kitu kama hicho manake.
Naam.
Ingawa alikuwa kwa hakika tuseme kweli alikuwa hana hila yoyote isipokuwa hivyo, ama amkubali Mngereza au amkubali Mjerumani. Manake Mjerumani angemchukua, lakini Mjerumani asingemweka, angechukua yeye kabisa, akaondoa, akemuondoa yeye na kila kitu. Yakafanyika yaliyofanyika kama bara baadaye.
Naam. Swali moja kabla hatuja, najua unakwenda kasi, lakini swali moja kabla hatujamalizia malizia katika maelezo ya kipindi cha Sayyid Ali bin Said.
Na na na
Mara nyingi husikia watu wakitofautisha, ama mimi binafsi siwezi kutofautisha kwa hakika, na sio sababu ya kutofautisha baina inayoitwa himaya au mahmia na inayoitwa ukoloni. Manake wengi wanataka kutupa utukufu Zanzibar kwamba nyinyi hamkuwahi kutawaliwa, hamkuwahi koloni la Uingereza, nyinyi mlikuwa mahamia tu ya Mwingereza, mahamia na hadhi tofauti na koloni.
na
Naomba ufafanuzi wao, sababu hiki ndio kipindi ambacho ameanza hayo mahamia yenyewe.
Okay. Sasa tazama, uhamia na ukoloni ni maneno tu.
Naam.
Tutizame yaloendeshwa vipi, iliendeshwa
Naam.
mwanzoni ilipofanywa himaya, dola ya Zanzibar ilikuwa katika wizara ya kharijia ya Kiingereza. Nasikia? Ilikuwa katika wizara ya kharijia.
Maanake haikuwemo katika wizara ya ukoloni, kwa sababu walikuwa na wizara ya ukoloni. Baadaye ikatolewa faili, likatolewa katika wizara ya kharijia, likapelekwa wizara ya Colonial Office. Kwa hivyo haya ni maneno tu, ukweli ni kuwa hakuna tofauti. Sema kulikuwa kitu kimoja tu kwa Kiingereza tofauti yake ilikuwa hapa kulikuwa na mfalme, Uganda alikuwa kwa mfalme, kwa hivyo Uganda Protectorate, Zanzibar Protectorate, lakini zilizobakia zote zilikuwa ukoloni, Kenya Colony na kwingineko.
Kwa hivyo naam.
Tanganyika ilikuwa mandated territory kwa sababu ilikuwa kaichukua Mjerumani baada ya vita. Aliposhindwa Mjerumani, League of Nations wakazichukua, akachukua yale maeneo waliokuwa wamekamata, waliokamata walioshindwa, sio Mjerumani peke yake na wengine Utaliana na
Mjerumani, Italiano wote.
yale mamlaka yao yakachukuliwa, wakapewa wale walioshinda. Kwa hivyo Tanganyika ikawa mandated territory, lakini mandated territory ni vile vile ni jina tu, kwa sababu ilikuwa katika ukoloni na ikiendeshwa kikoloni, na alikuweko governor general, na ingekuwa si hivyo. Kwa hivyo tunajidanganya nafsi zetu kujipa manishani ya uongo, kwa sababu tulikuwa ikiwa wewe siwe protectorate au nini, wale wale waliokuwa wakitutawala ndio wale wale waliokuwa wakitawala kote kwingine.
Kwa hivyo ni
Tutakuja baadaye katika kuzungumza katika wafalme wengine, tutakuja baadaye kwa sababu Zanzibar walitaka kuitia katika iwe koloni, lakini katika watu mfalme mmoja katika wao akakubali, akawakinaisha Uingereza kuwa msifanye hivyo, bora muiache iitwe hivyo hivyo nini protectorate, na kwa sababu mbalimbali, na tutaona baadaye tunapokuja katika mazungumzo ya mbele.
naam.
Kwa hivyo kujibu swala lako Sheikh Mohamed, ni tofauti, lakini haina utofauti, sababu mapambo tu na mapambo tu kwa sababu ndio kama nilivyosema, zote hizi zilikuwa zikitawaliwa kutoka ofisi ya Uingereza ya Colonial Office, zote hizi dola.
Mapambo tu, mapambo, mapambo tu. Naam, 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 naam. Haya, tuendelee sasa, kwa sababu ikiwa kuna kitu tunaweza kuita pia kwamba ni legacy, ni urathi au ni alama ambayo Sayyid Ali bin Said anaweza mpaka hapa tumekuelewa, anaweza kutajwa nayo katika kipindi chake. Ndio katika kipindi chake Zanzibar ilipokwenda moja kwa moja sasa, hiyo arijojo hatunayo tena hata ukucha katika kipindi chake ilipomalizika.
Naam, naam, yeah.
Sasa vipi ilikuwa siku zake zilimalizikaje katika hali hii?
Kwa hakika hali yake ilikuwa mbaya sana, mpaka ikaja akaanza kuumwa sana, na tizama basi, alikataa kutizamwa na madaktari wote wa kizungu, alikataa, akasema mimi sitotibiwa na wazungu.
Naam.
Maanake mpaka hali hiyo ilifika hadi kuwa aliwachukiza bila kiasi na nini hii, na yote haya katika hii miaka miwili ya mwisho nini, maana alikufa mwanzoni wa 1893. Lakini kuna mambo mawili nitadhukuru kwa sababu ni jambo ambalo tunaliona lilibakia kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, na nasikia kitu hicho bado kiko kinajaribu kutengenezwa sasa hivi, na hiyo ni kuwa nini, aliletewa zawadi na Malkia Victoria mashua ambayo ikiitwa Royal Barge au ikiitwa State Barge. Ile mashua ilikuwa ikiwa ikitumika alipokuwa mfalme anakwenda kuvisit, kuzuru meli zinaokuja mjini ambazo kaalikwa rasmi, atakuwa anakwenda kule na nini. Na hiyo mashua ilikuweko mpaka mwisho wa wafalme waliokuweko, na ilikuweko ilikuwa bali bandarini pale Unguja, Ikawa imewachwa, inaanza kuharibika, imeoza na kila kitu. Lakini baadaye nilipokuja kuuliza mie, kuuliza uliza, nikaambiwa la, inatengenezwa na wanaijaribu kuitengeneza kama ilivyokuwa mwanzo vile. Kwa hivyo ukitaka kusema kitu gani kilobakia, na hicho ndio kimoja tu kilobakia. Na huyu Said Ali alikuwa akafanya kitu kimoja ambacho peke yake alifanya. Unajua wafalme walikuwa na, hasa wa Ulaya, walikuwa na bendera yao peke yao, mbali bendera ya nchi, lakini inakuwa yeye anakuwa na bendera yake, wanaita Royal Standard. Na hivi karibuni tumeona mfalme Queen Elizabeth alipofariki, ikawa ile bendera ya sio ya Kiingereza, ndio iliyokuwa ikitumika, ile ndio Royal Standard. Yeye akafanya Royal Standard yake, ilipokuja hii mashua na nini, ikawa inatumika anapokwenda kwenye meli kutembea na nini. Hilo ndio jambo lilokuwa kwa hakika ndio lilokuwa tunaweza kulisema lilibakia kwake. Hiyo jambo moja. Vile vile yeye Said Ali alipokuja Unguja akawa anaishi katika ambayo nyumba inaitwa nyumba ya moto, ambayo imechukuliwa na watu sasa hivi, sijui imekaa ndivyo sivyo, iko karibu na makusurani pale, karibu ya makaburi. Aliishi pale, lakini baadaye kuna jengo likajengwa akahamia, ambayo hivi ndio hii sasa hivi ile Palace Museum, lakini sio Palace Museum tunayoiona hivi sasa. Nitakuletea picha ya mwanzo ilipotengenezwa ile, alipojengwa ile, kwa yeye atakaa kama mfalme manake. Vile vile alikuwa na akitumia magari ya farasi, carriage. Said Ali alikuwa ana ugonjwa wa kifafa, na mara moja katika alikuwa anakwenda kutembea ikampiga ile kifafa, ilimpiga katika gari ile, nini carriage ile, naita nini ndio
Gari ya farasi.
gari la farasi lile, ikampiga. Unajua kifafa na mtu anakuwa hajiwezi, anapinduka, akaja akaanguka nje yale, wale wanaoendesha hana habari, wanaendelea mpaka wanamuona, wanafika, wanapofika wanamuona hamna mfalme hapa, kumbe kapinduka njiani kule na nini. Lakini hii ni maana maelezo tu, kwa sababu ile hali ya yule mtu mwenyewe, maana sio kwa ni jambo la kuzungumzwa hivyo au nini, lakini nimesema kwa sababu ya kujua mtu namna gani, maana sio kwa nini tu, sio kumfanyia kejeli maana hasha.
Kumjua Naam.
Sasa hiyo jambo moja. Kwa hiyo habari iliyobakia ni hiyo mashua. Jambo jingine lililotokea ambalo sio lake yeye, lakini limeendelea mpaka baadaye na alolifanya na watu wengine kabisa, likuwa makoja wa Aga Khan wale Masmailia, walifanya mchango wa kuanzisha skuli, na katika waliotoa mchango Taria Topan maarufu anajulikana kwa tokea zama za Said Barghash, yeye ndio alitoa rupia 10,000 na Aga Khan akatoa 3,500 na Said Ali akatoa 3,000. Lakini skuli yenyewe ilikuwa ita gharama zake ni 40,000. Lakini Magakhani wengi makoja walikuwa matajiri wa biashara, kwa hivyo wakafanya zile nini hii, ikapatikana ikajengwa hiyo skuli katika mwaka 1891, ikafunguliwa na ikaitwa nini basi? Sir Ian Smith Madrasa School,
Okay.
na ambayo tunaijua mpaka tumeondoka 63 Unguja, ilikuwa na Sir Ian Smith Madrasa.
Haile Selassie sio? Haile Selassie.
Sijui kama inaitwa nini sasa.
Nitaangalia.
Inaweza kuwa ndio inaitwa Haile Selassie School labda. Nimelileta kwa sababu hiyo skuli inachekesha, maana kuwa ikapewa jina la yule balozi wa Kiingereza ambaye hakuchangia yeye chochote.
Hata si
Mfano, sasa ile ndio hii katika ile mambo nilosema, wakati mwingine sisi wenyewe tunajitia katika matatizo, tunajitia, tunaotoa mguu mmoja kwenye matope, tunaotia wa pili katika matope vile vile.
Naam, naam.
Na manake sikuona dharura au kwa nini wakaita, kwa nini wasiite Aga Khan School basi, ingawa baadaye ilikuwepo Aga Khan School, lakini wangeita au Koja School au Ismailia School, kitu kama hicho manake, kwa sababu ilipofunguliwa walikuweko watoto, walianza kwa watoto 190, lakini wote ni makoja wa Kiismailia.
Naam. Ingawa naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa na ikisomeshwa kwa Kiingereza na Kigujirati, lugha mbili, sio Kiswahili.
Mhm.
Hilo ni jambo vile vile ni nimependa kulileta kwa sababu pengine watu watauliza, mbona huyu balozi unamtaja wewe kila wakati Ian Smith, kulikuwa na skuli hiyo. Hiyo ndio sasa hivi nimetaka kuisema kwa sababu tujue ilikuwa nini. Sasa hivi wakati ule ilikuwa nini, na vile vile baadaye baada ya mapinduzi nafikiri ndio imeitwa, nafikiri sina hakika, Haile Selassie.
Wakati wake. Wakati si maalum. Ndio. Tangalia. Tangalia. Naam, naam.
Kwa hivyo sasa zile dhiki na mzozano na kuona kwa ufalme wake ushamtoka ukamtia maradhi, na kama nilivyosema alikataa kabisa kutibiwa na wazungu.
Mhm.
Yeye Said Ali akafariki tarehe 5 mwezi wa 3 Machi 1893. Aliwacha mtoto mmoja wa kiume na watoto 4 wa kike
Mhm.
katika maisha yake. Hapa nitakoma ndo
Mtoto wa kiume kwa aitwa nani?
nani Said bin Ali.
Said bin Ali.
Said bin Ali akijulikana maarufu Said bin Ali wa nyumba ya moto.
Nyumba ya moto.
Manake pale ndio niliposema yeye mwanzo alikuwa akikaa pale, alafu ndo akahama.
Ndio.
Kwa hivyo huyu Said bin Ali alikuwa baadaye walikuwa na nini watoto na kizazi kilikuwa kwa nini, na wao wameishi mpaka baada ya mapinduzi pale nyumba ya moto.
Ndio, ndio.
Walikuwa wao kuishi pale.
Nyumbani pao pale. Sawa sawa. Jazakallahu khair habibi. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena wiki ijayo ya Mwenyezi Mungu hapa. Asante.
Amin. Asante sana, jazakallah khair.
Haya.
Shukrani.
Asante. Basi mtazamaji wetu,
Asante na wasikilizaji wetu wote sana.
asante. Basi mtazamaji wetu, kumalizia kipindi hiki ndio matayarisho ya kipindi kijacho. Tukose hapo wiki ijayo. Naitwa Mohamed Ghassani. Kwa heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.